Tanzania bila ushoga inawezekana, Tanzania bila usagaji inawezekana. Lakini mimi na wewe tukichukua kauli hii mbiu na tukasimama tukaelimisha mtu mmoja, na yule mtu mmoja akachukua kijiti hicho akielimisha mtu mwingine, tutaikuta kwamba Watanzania wote milioni 60 tumeweza kufikisha huu ujumbe, lakini pia kwa pamoja tukaweza kuiokoa jamii ya Kitanzania. Ukielimisha mtu mmoja, umeokoa jamii ya Kitanzania, umeokoa familia yako, umeokoa watu wako wa karibu. Kwa hiyo inawezekana. Mimi nimechukua hatua ya kuweza kushare na wewe jumbe mbalimbali ambazo zitakupa maarifa na kuweza kujenga na kujua kwamba yapo madhara, lakini pia nini cha kuweza kufanya katika wakati huu ambapo dunia, mataifa yenye nguvu yamesimama kuweza kuhakikisha yanashinikiza mataifa ambayo pengine bado yanategemea wazungu ili kuweza kuendesha uchumi wa nchi husika. Lakini mimi nikwambie, inawezekana Tanzania bila ushoga. Chanzo cha ushoga ama chanzo cha watu kuwa mashoga, mara nyingi pia historia ya mtu. Unajua wako watu ambao wameweza kufanyiwa matendo haya wakiwa wadogo. Inawezekana wamefanyiwa katika hali ya kukamatwa mazingira ya usiku na mtu akatendewa lile hali. Inawezekana amefanyiwa kitendo hicho na watu wake wa karibu ambao anaishi nao. Hili tendo mtu anapofanyiwa na zile homoni zinapoingia ndani, mara nyingi sana ukuta anaanza kutamani kufanya hivyo. Kwa wako watu ambao hawakuingia kwa mifumo aidha ya kushawishiwa, naweza nikasema kama vile ambavyo mwanamke anabakwa, basi manake alikamatwa kwa nguvu na akakuta anafanyiwa huu mchezo. Na wengi wanakutwa watoto wanafanyiwa hivi majumbani. Majumba yamejenga siri sana, mambo mengi yamebeba sana. Kwa mtu anapokutwa ameshaingia kwenye hii hali, inakuwa ngumu kuweza kutoka, lakini iko neema ya Mungu ambayo inaweza ikamsaidia mtu kuweza kutoka. Yako madhara, leo niangalie madhara yake. Ushoga ama mtu anayeingiliwa hupoteza uwezo wa kiume. Yaani mtu anayeingiliwa hupoteza uwezo wa nguvu za kiume. Hilo ni jambo la kwanza, kwamba mtu anapokuwa shoga, kadri anafanya lile jambo hupoteza uwezo wake wa nguvu za kiume. Kwa unaanza kuona ni madhara haya. Kama leo tunaanza kuona hivi vitu vinatokea mashuleni, watoto wenye miaka 6, 7 wanafanya hivi vitu. Unaanza kuona kwamba taifa linakwenda wapi. Lakini je, huko mbeleni kutakuwepo na watu kuzaana kama tendo hili linasababisha uwezo wa mwanaume ambao Mungu alimuumba nao unapotea? Unafikiri kule tunakokwenda tutakuwa salama? Lakini jambo jingine, kutamani kuingiliwa mara kwa mara. Madhara mojawapo kwamba mtu anapokuwa ameshaingia kwenye maisha haya ya ushoga, ndio maana unaweza kukutana na mtu mmoja kama amesema mtumishi wa Mungu, nafikiri kwenye ripoti ya Mwakyembe, akasema kwamba wako vijana wanaotamani kutoka lakini wanashindwa. Kwa nini? Manake anakuwa na IQ inayomsukuma kuweza kufanya hivyo. Kwa unaanza kuona haya ni madhara. Lakini mimi nikwambie, ukiamua kutoka ama mtu akiamua kutoka, inawezekana sana. Ziko nchi ambazo ziliweza kuchukua hatua kadha wa kadha kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama, watu wanakuwa salama, wanatoka kwenye hili wimbi. Nitakuja nikuletee baadhi ya nchi hizo. Kuna nchi ambazo ziliweza kutengeneza magereza kwamba watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja walipelekwa kwenye ile gereza, kwa maana kwamba kwenda kutengeneza tabia zao. Na lile gereza si kwamba walilala chumba kimoja, hapana, kila mmoja alilala katika chumba chake, kwa maana kwamba kuwatengenezea likava ya kuweza kurudi na kuweza kuwa sawa sawa, kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukawafunga. Hata kama leo nchi za Afrika zinaamua sasa kwamba mtu anapofanya tendo hili ahukumiwe jela. Je, tumejiandaa hawa watu wanapokwenda jela? Kwa sababu kule jela si watu wote pengine wanafanya hayo mambo. Kuna watu kule yale mambo hayafanyi. Kwa hiyo unapomtoa mtu kwenye jamii, anakwenda kwenye ile jamii tena ya kule gerezani, unakuta kile kile alichokuwa anakifanya huku anakwenda kuifanya huko. Je, tumejipanga kwa ajili ya kuweza kupambana na wimbi hili la ushoga? Iko gharama kubwa ambayo Tukisimama kwa pamoja kabisa, inawezekana tusitafutane, ama inawezekana kabisa tukaanza kulaumiana, kwa sababu wako watu watakwenda kuguswa maisha yao, watu watakwenda kuguswa kwa sababu ni sehemu ya watu wengine inawafanya waweze kuishi. Kwa hiyo iko gharama pia kuweza kutoka, lakini badiliko la kimaumbile na hata maongezi, lakini madhara yake pia mabadiliko ya kimaumbile, mtu anakuta anabadilika umbile lake, lakini pia hata namna ya kuweza kuongea. Haleluya. Kwa hata namna ya kuweza kuongea unakuta huyu mtu anabadilika. Sasa yako maneno ambayo ukisikia mtu anasema bottom, ni maneno ambayo anayatumia haya. Kuna bottom, kuna top, kuna verse. Ni maneno ambayo anatumia. Mtu anaposema mimi ni bottom, yani mwanaume anayeingiliwa kinyume na mwanaume mwenzake. Bottom wanaitumia mashoga kwamba amwe bottom, kwamba mimi ni bottom, manake ni mwanaume anayeingiliwa na mwanaume mwenzake kinyume na maumbile. Lakini unapozungumza top, ni mwanaume anayemwingilia mwanaume mwenzake. Ni mwanaume anayemwingilia mwanaume mwenzake. Na leo iko mitandao katika ripoti ya Mwakyembe kwamba ziko simu ambazo zimetoka, simu janja hizi ambazo zina program maalum. Ile program ukiingia, manake unaweza ukajisajili na kuna sehemu ya kuuliza kama wewe ni bottom, top ama verse, unajaza. Lakini unapozungumza verse, huyu ni mwanaume anayemwingilia mwanaume mwenzake, lakini pia na yeye ana uwezo wa kuingiliwa. Muona? Kwa hiyo yeye anaingilia, lakini naye pia ana uwezo wa kuingiliwa. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yanakuwa yanatumika. Sababu za ushoga, ziko sababu ambazo zinapelekea mtu aweze kuwa shoga, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakuwepo kwa mtu pasipo kuwepo na sababu. Jambo lolote linapotokea, ziko sababu zilizofanya jambo hilo liweze kutokea. Kwa hiyo mtu anapokuwa shoga, ziko sababu zinazomfanya aweze kuwa shoga. Na mimi nataka kuangalia hapa sababu mojawapo ambazo zinamfanya mtu aweze kuwa shoga: makundi lika. Makundi. Yaani mtu company ulionayo inaweza ikawa ni chanzo cha kumfanya mtu aingie kwenye ushoga. Company ambayo mtu alikuwa nayo imesababisha leo ibadilishe maisha yake na kuweza kuingia kwenye ushoga. Kwa hapa ni kitu cha msingi sana kuangalia watu wanaotuzunguka ni watu wa namna gani, tabia zao ziko vipi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeingia hapa ukiwa mtu mzima, kwa sababu unapozungumza makundilika, mtu anaweza akachukulia tu labda ni ile lika ya watoto, teenage. No, inawezekana kabisa hata wewe mtu mzima, marafiki ulionao ni wa namna gani, wanashiriki haya mambo. Kama wanashiriki haya mambo, utajikuta umeingia. Inawezekana ukawa na company ya watu ambao wanashiriki haya mambo, wanazungumzia, unakuta mtu anasema I say kule kuko vizuri sana, yaani ukiingia kule kuna msisimko wa ajabu. Ni vitu ambavyo ni upotevu, alafu kwanza ni uchafu. Jamani, hivi unajua Mungu Bwana alivyoumba, nafikiri hata mtu ukienda haja mfano ukajisaidia tu, unaweza ukaziba nini pua. Kinyesi ni cha kwako, lakini unaziba pua. Sasa hebu angalia, umuingilia mtu. Lakini wanaume pia yako madhara ambayo yanapatikana kupitia ume. Unapofanya hivyo, watu wanapata makansa, ni jambo la hatari. Lakini jambo jingine, masharti ya waganga. Ndio maana nikasema tunapoamua kudhibiti, kupambana na ushoga, je, tumejipanga? Kwa sababu wako waganga pia ambao wanahamasisha hili jambo pia. Mtu anakwenda kutafuta utajiri, lakini anaambiwa ili utajiri wako basi inabidi ulale na mtu mwingilie kinyume na maumbile, labda siku 7. Sasa huyu anayemuingilia aidha amemteka ama aidha kwa vyovyote vile, unafikiri akitoka hapo huyu mtu atakuwa salama? Kwa hiyo wako waganga ambao wanatoa masharti ambayo pia anasababisha ushoga utendeke. Hivi ni vitu ambavyo vipo na vinatendeka. Lakini pia wanamuziki, ziko nyimbo ambazo ukizitazama zinashawishi wimbi hili, zinazungumzia makalio, jinsi mtu alivyo, zinahamasisha kabisa. Nyimbo zinazoimbwa zinahamasisha kabisa, na pengine waimbaji hawa wengine wako kwenye hiyo chama, kwa hiyo kupitia wao wanahamasisha haya mapenzi ya jinsia moja yaweze kutendeka katika jamii yetu iliyoko. Kwa hiyo mataifa ya Afrika, ikiwa tumejipanga kupambana na wimbi hili la maonyoko, je, tumejiandaa? Tumejiandaa kukabiliana na hii changamoto?
Ambayo ni changamoto ya dunia. Tumejiandaaje kama taifa la Tanzania? Tumejiandaaje kama Afrika? Tumejiandaaje kama dunia? Kwa sababu ni wimbi iliyo kubwa na linafanya vitu vingi sana.